Mmenijibu. Nashukuru sana. By the way, vile mumetukaribisha mahali hapa. Ai, nina furaha. Julius, Mungu akubariki sana.
Asante.
One of the ministry I like ni ushering. Na kitu ambacho kimoja kilinifanya nikuwe mtumishi wa Mungu ni kufanya katika department ya ushering. Niliokota chupa na kwa sababu waliniambia niko na mwito sana, na kwa hakika Mungu akaconfirm nikakuwa mahali pale Kaimosi. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mniinulie mikono hivi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema wakifanya hivi umeniambia bye, lakini nataka mnifanyie hivi. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Amos, nimeokoka. Yesu ni Bwana na ni Mwokozi katika maisha yangu. Aliweza kunitoa mbali na aliweza kunifikisha Kaimosi. Bwana asifiwe. Namshukuru huyu Yesu sababu amekuwa mwema katika maisha yangu. Kile kitu ambacho ningependa kukuhimiza, umtumainie. Tembea na yeye katika maisha yako ya kila siku na utaona yale ataweza kukutendea. Bwana asifiwe. Sina mengi ya kusema, yani nimefurahia tu kuwa nanyi. Hii ni furaha ya Bwana, ameweza kuniwezesha nifike hii kanisa ya Lemek. Bwana asifiwe. Sina mengi ya kusema. Nilitoka upande wa West Pokot, kama kuna mtu anatambua huko. Yaani nilitoka upande wa Central Pokot. Unajua Pokot imegawanywa mara mingi. Ni West Pokot, lakini kuna Central, kuna Northern, kuna Southern, hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi ya kusema. Muwe na usiku mwema. Mungu awe pamoja nanyi.
Yeah, praise the Lord. Nyumbani tunasema Mwami yizuminywe. Mwami yizuminywe kandi. So kwa majina yangu naitwa Stephen Kenyani. Mimi nimeitwa kuwa mtumishi, to serve. So nashukuru God kwa hiyo yote. So Mungu awabariki sana. Mengi nitaendelea kusemezana.
Hallelujah. Meisisi Enkai ang' ontarasi. Ntarook naaduo. Meisisi Enkai. Nkarna ainei Ole Nyamu Jackson. Mimi ni mkaaji tu wa Narok. Hallelujah. Na nimeshangaa miujiza. Mchungaji nilimkalimani, sikuwa mimi mchungaji. Nilikuwa na translate hiyo lugha. Yeye anajua mahali tulipatana. Na hakuna mwenye amemuita mwingine. Hallelujah. Hallelujah. Nilikalimani sana wachungaji. Kumbe Mungu ananiandalia niende shule. Hallelujah. Mimi ni mwalimu wa shule kawaida. Ile ya kufundisha watoto na kuweka viboko. Na Mungu hajanilazimisha niache hiyo kazi. Nikakuta tu nimetolewa, nimeenda shule. Nimefundishwa. Hallelujah. Mimi ni baba. Niko na mke mmoja, sio wengi, mmoja tu. Hallelujah. Najua wanaume wasemangi nimeoa mke mmoja na tumebarikiwa na watoto. So pigia Mungu makofi. Niko chini ya mchungaji Evans. Mimi ni mzee wa kanisa pale. Lakini sasa Mungu akibadilisha sasa network tena nitakuwa tu hata mchungaji. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nyumbani ni Narok North. Huko Olokurto. Olokurto Mao. Mahali wanaweka viazi mingi, isangi, karat, minji, na manyoya ya kondoo na bali na wheat. Huko. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Naona Mungu amenisaidia nikabadilika kuwa kijana. Mimi sio kijana mdogo. Naitwa Kisarwi na niko hapa tu na mtu. Unaona tunaruka nao. Hallelujah. Hawa majenzi. Hallelujah. Nilikuwa naambia nywele nyeupe isitoke sana. Ndio sasa nikae na hawa vijana wasinitoroke. Hallelujah. Na macho ione vizuri, isiwe ninaweka macho mengine. Bwana asifiwe. Ninawapenda watu ya Lemek sana. Bwana asifiwe. Na leo nimeshangaa kuja na kutana na mchungaji. Sijui.
Nini pengine kumbe Mungu alikuwa ananitayarisha. Pengine aliniombea nikalimani yeye. Bwana asifiwe. Haleluya. So nawapenda sana, tutakuwa pamoja, tutaongea sana na tutajuana zaidi. And God bless you so much. Alafu nyinyi wamama twende shule. Tuliambiwa na mchungaji, twende. Hatuwezi kufa huko. Mbona mimi sijakufa? Na nataka kumalizia mwaka huu. Ni graduate, nivae ile kitu mrefu. Haleluya. Na niko na mababu walishangaa. Nasikia wanajitengeneza mambo mazuri huko. Nilisikia baba. Wasichana kama hao wanakaa hapa. Niko na wasichana kama hao wanakaa hapa. Hao mama watatu hapa. Wako kwa mabwana.
God is good and all the time. Okay, kama unaniona nipungie mkono. Ya salama kabisa. Nyinyi watu wa Lemek ni watu wa maana kabisa. Na ningependa kuwarudishia shukrani kwa jinsi mmetualika, especially ikiongozwa na Brother Julius. Brother Julius, tunakaribisha Kaimosi. Kama pastor hajakwambia, mimi nimekuambia. Okay, kwa majina nilikuwa naitwa Simon, lakini nimekuja huku naona kila kitu inaanza na Ole. Sasa jina yangu sasa ni Ole Simon. Ole Simon Barasa, natoka maeneo ya Uasin Gishu na nimebarikiwa, mimi nimeokoka, Kristo ni mwokozi wa maisha yangu na mimi ni mwalimu wa Sunday school. Watoto ni watu wangu, ndio mimi nimeitwa huko. So Mungu azidi kutubariki na kutenda mema. Ningependa kuachia verse from the book of John chapter 8 verse 12 ambayo inasema Jesus himself is saying that he is the light of the world and whoever follows him will never walk in darkness but will have the light of life. Kwa hivyo acha tumfuate Yesu na Mungu atazidi kutubariki. Wacha mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Sasa mimi mtanifanyia tu hivi. Asante sana. Nimefurahia kuja Lemek the first time kuingia Narok County, alafu Narok West constituency, alafu nimefika Lemek. Ninashukuru Mungu sana kwa nafasi ya kuja pamoja. Asante kwa mapokezi mazuri, nimeshukuru. Kule Western tunasema kwa kudirwa burai, yaani tumeshikwa vizuri hapa Lemek. Kwa hivyo ninashukuru. Majina yangu naitwa Brian Musa na ninafurahia Mungu amenibariki na jamii na amenibariki, nimekuwa mzee, nina familia na nashukuru Mungu sana. Mke mmoja mpendwa, akiniona nakupenda sana. Asante sana. Nashukuru watu wa Lemek, Mungu awabariki. Ninawacha na neno ambalo linasema Jesus is the way, the truth and the life. Mungu awabariki.
Amen. Asanteni sana wapendwa kwa utangulizi.